This is a very sad event happening in Kakamega. It's very sad indeed. We as Kenyans, we are very sad and we send our condolences to the families affected.
Chungu, watoto wa wenzetu wamekufa, watoto kumi na nne, watoto tisa wasichana.
May they rest in peace.
Ni uchungu, ni uchungu, haki ni uchungu. Watoto wa mwenzio ni wako. Tunaomba serikali tusaidie, watoto wamekufa, wamesikia uchungu. Ambulance imebeba watoto karibu ambulance tano, ni uchungu.
Labda mkiuliza shida ilikuwa ni nini, mama?
Wanasema watoto kuna kitu ni kama iliwashtua, alafu watoto walikuwa wanatoka tu juu wameshikana hivi kama manyuki wakianguka, kama manyuki wakianguka. Sasa huwezi ukajua, na hiyo ghorofa haikuporomoka, walianguka tu.
Ele?
Tumeisha. Tumeisha.
Nielezee imekuwa namna gani, mama? Pole.
Imekuwa jioni tunapigiwa simu, watoto walianguka kutoka kwa ghorofa. Woi, tumeisha. Watoto wamelazwa, wako mochari, watoto 10 na huyo ni wa jirani, huyo ni wa jirani, mtoto mwenzako ni wako. Tumbo yangu inawaka moto. Amesoma jawabu na mtoto wangu akaenda na mkaka na wangu akaenda.